أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq aljumua ya leo ambayo ni aljumua ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunapata taufiki kutoka kwa Allah kuitekeleza ibada adhim ya swala hii ya siku ya aljumua. Tunamshukuru sana Allah tukiwa katika siha, afya na vile vile bashasha na saumu. Wenzetu wengi wanaumwa, wako mahospitalini, wengine wako juu ya vitanda vyao ni wagonjwa, wengine wana shida na tabu za aina mbalimbali. Fursa hii hawakuipata, sisi tumeipata, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamwomba Allah kwa wale wote wanaoumwa, wenye shida, ambao hawakupata fursa ya kuiswali aljumua ya leo, Mwenyezi Mungu awaondolee taabu zao na shida zao, wagonjwa wapone, waliokuwa ni wasafiri warudi makwao na kadhalika, wenye vita katika nchi zao vita ziishe, ili waweze kupata salama na amani. Tunakuomba ya Allah uzifikishe swala na salamu kwa mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, zimfike yeye pamoja na ali zake na masahaba wake wema na waja wa Allah wote watenda mema. Ndugu zangu Waislamu, ayuha almu'minun walmu'minat, ayuha almuslimun walmuslimat, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni na mimi pia najihusia tuwe na takwa kwa Allah, kwani takwa ndicho kitu ambacho kitakachotupeleka mbele tukiwa ni wenye furaha, amani, utulivu, maendeleo na kila aina ya mafanikio tutaweza kuyapata pale tunapokuwa na takwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwa wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffar awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hiyo ni aya ya 57 katika surati al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu, enyi wale ambao mnayo iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, musiwafanye wala msiwape nafasi wale ambao wanaoifanya dini yenu ya haki kuwa ni mcheze tuna laghai. Musiwafanye miongoni mwa wale ambao wamepewa kitabu wa kabla yenu na pia makafiri, msiwafanye kuwa ni wanandani wenu, yani ni wandani wenu, ni marafiki wa ndani kabisa, ni viongozi wenu na kadhalika. Wattaqullah, muwe na takwa ya Allah, in kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi mnayo imani ya kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Allah ni mazito, ni maneno ambayo Waislamu tunatakikanwa kuyakariri kweli kweli, kuweza kuyafahamu.
Na hususan tunapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao shabaha yake tunaambiwa la'allakum tattaqun, munafunga som ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili muweze kupata takwa. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa aya hii anasema in kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli, wattaqullah in kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi ni mu'minina wa kweli, lazima muwe na takwa. Waislamu, sisi tumepata bahati ya Uislamu. Wallahi hii ni neema kubwa sana ndugu zanguni. Wakati unakuja Uislamu juu ya mgongo wa ardhi na hususwa Arabuni katika mji wa Maka, watu walikuwa katika ujahilia wa ajabu kabisa. Unaposoma Uislamu unaambiwa kwamba wakati ule ulikuwa ni wakati wa ujahilia. Neno la ujahilia ni neno moja moja tu, lakini lina maana nzito sana unapotoa maelezo kulihusu hilo neno la ujahilia. Kwa kifupi, ni watu ambao walikuwa hawajitambui. Maana yake mtu unapokuwa humtambui Allah aliyokuumba, hujui sababu ya wewe kuwa juu ya mgongo huu wa ardhi, juu ya uso huu wa ardhi, ukajikuta wewe unaabudu masanamu, unachonga mawe, unachonga miti na unatengeneza labda miungu kutokana na tende, unaunganisha unganisha, alafu unaijaalia na kuitangaza kwamba ndio Mungu. Sasa ujahili huu ulikuwa hauna mfano kabisa. Ni ujahili ambao leo ukiambiwa wewe unawaona watu wale kwamba walikuwa ni majuhali kweli kweli, hawajitambui. Lakini ndugu zangu Waislamu, leo Waislamu tunaingia katika ujahilia wa karne ya 21. Tunaswali, tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunajikuta pamoja na hayo yote Waislamu tunakwenda mbali kabisa, tunakwenda kinyume cha Qur'ani yetu tukufu, ambayo Qur'ani hii hudan linnas, ni mwongozo, ni kiongozi ambaye anatuongoza sisi kuweza kupata njia nzuri, mwenendo mzuri, maisha bora na kadhalika. Badala yake Waislam, hudan lilmuttaqin, Qur'an tunaisoma vile ambavyo tunavyotaka na wala hatuisomi tukiwa na takwa, hovyo hovyo tu. Kwa hivyo matokeo yake Waislamu tumejikuta tukiwa katika hii hali ambayo tuliokuwa nayo ndani yake, mustadhafin, kila mahala Muislamu ni mnyonge. Nani alokuambia kwamba wewe Muislamu natakikana kuwa ni mnyonge? Na kwa nini unakubali wewe kuwa mnyonge namna hivyo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe ukiwa ni kiumbe huru, mwenye utashi, mwenye nguvu, mwenye akili kabisa timamu amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wahadainahu najnaihi, umepata mwongozo wa Allah kuifuata njia iliyonyoka, sirata mustaqim. Leo wewe Muislam, kitu gani kinakupeleka kwenye udhalili? Kitu gani kinakufanya uwe mnyonge? Kitu gani kinakufanya wewe uwe na njaa wewe? Kitu gani kinakufanya wewe uwe hutambuliki? Maana yake hujitambui, umejiachia tu hivi hivi tu na ukaonekana kwamba huyu ni mtu ambaye asiyofaa. Kitu gani kimekupeleka huko ya Muslim? Karne ya 21 ambayo ni karne ambayo Waislamu tunatakikana tuisome Qur'ani vilivyo, tuwafikishie watu ujumbe wa Qur'an ili waweze kubadilika na kuishi vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake sasa, wale wenginewe wameweza kukaa na kuisoma Qur'an wakaifahamu kwa namna walivyoifahamu. Sasa badala yake sisi tuwaelekeze, wao ndio wanakuja kutuelekeza kama fanyeni hivi, fanyeni hivi, na sisi kwa mamia tunapeleka vijana wetu waende wakasome kule ili waweze kuondoa ujahili ambao umekumba ulimwengu wa Kiislamu. Ni aibu, ni aibu ya muslimun kuonekana tunayo Qur'an la raiba fihi, ambayo haina shaka, na Allah anaisema huda ni mwongozo. Leo tunakwenda kutafuta miongozo kwa watu wengine. Kijamii tuko hovyo, sijui tufanye namna, tuko hovyo. Waislamu tunakwenda wapi? Allah katika Suratul Maida aya namba 57 anatuambia hivi: enyi watu ambao nyinyi mnasema kwamba tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunayo iman, Tunasema la ilaha illa Allah, hakuna astahikiaye kuabudiwa kwa haki, kumnyenyekea, kumtii, kumwabudu isipokuwa ni Allah. Kama kweli tunasema mukhlisina kwa mioyo safi, Mwenyezi Mungu anatuambia nyinyi msiwafanye wale watu ambao wallahi hawauelewi Uislamu, dini yenu hii. Tena wako watu wenginewe wallahi wanafanya mizaha kabisa. Msikubali wao ndio wawaelekeze kwenye mafundisho ya dini yenu tukufu ya Uislamu. Hawa watu hawauelewi Uislamu, na hata mnapokuwa mkifanya mambo yenu ya kidini, hawa watu wanakuchekeni, wanakuoneni kwamba ni watu ambao hamuendelei. Sasa kwa sababu mmekubali mchekwe na muonekane kwamba hamna maendeleo, basi na wao wanasema mnajua, mnataka muone kwamba hawa watu kweli wanaishi katika maisha ya jahilia, halafu wanakuja wanatuchomekea vitu maalum, vitu fulani fulani, na sisi tunavikubali. Leo Waislam, Qur'ani inatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Waislam, shikamaneni na kamba ya Allah wala msifarakane. Hebu tizama ulimwengu wa Kiislamu, mafarakano namna yalivyotapakaa kila kona. Subhanallah, nani huyo anaotuamrisha sisi tufarakane, wakati Qur'ani inatuambia kwamba wa'tasimu, tushikamanane, tushikamane kwa nguvu kabisa. Waislamu tunakwenda wapi? Lakini yanatokea mambo fulani fulani yanachomekwa ndani yetu, basi tunajikuta Muislamu hamthamini Muislamu wenzake. Kuna wakati hata baadhi ya sehemu fulani Waislamu hawazikani kwa sababu Muislamu huyu ameelekea katika mtazamo ambao mimi sikubaliani naye. Kuna wakati Waislamu, Muislamu mwenzake anasema wallahi wala siendi kumuona hospitalini mgonjwa, natakikana nikamtembelee, nimtambue hali, nimwombee dua, siendi kwa sababu hatufahamikiani sisi katika mambo yetu ya kidunia na kadhalika. Yaani tumetengenezwa, tumefinyongwa finyangwa, tumekuwa ni afadhali hata ya watoto wadogo. Waislamu tunaikubali hali hii kwa nini? Na Allah anatuambia tusikubali kabisa mwongozo ambao utakaoletwa juu yetu uifunike Qur'ani, utuvuruge Waislamu, umoja wetu na mshikamano wetu uvurugike, uharibike, tuwe ashtata, ni watu tuliotengana makundi kwa makundi. Tusikubali kama kweli sisi tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachukua fikira zingine nje ya Qur'an, tunafanya kwamba ndio kiongozi wetu. Fulani kasema hivi bwana, wewe fulani kasema hivi, Qur'ani inasema nini juu ya jambo hilo? Huyu fulani kasema hivi, yeye ana haki, ana nguvu, ana nini yeye zaidi ya Allah kuyaacha mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata kwamba fulani kasema hivi? Kwa hivyo kama kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia namna hivi, wattaqullaha in kuntum mu'minin, katika mambo yetu tunayoyafanya tuyafanye huku tuna takwa, tuna unyenyekevu kwa Allah, tunayafanya mambo yale kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunayafanya mambo yale kwa kutaka ukaribu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala sio vinginevyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unatujumuisha Waislamu wote wa dunia nzima, wote Waislamu tuliokuwa Afrika, Waislamu walioko Ulaya, Waislamu walioko Amerika, Waislamu walioko Asia na kadhalika, wote tumo ndani ya saumu. Ni jambo la furaha, ni jambo la kujivunia kwamba Muislamu, jambo ambalo limeamrishwa na Qur'an, popote atakapokuwa alitekeleze. Na tumepata bahati kubwa sisi Waislamu kwamba ile lugha ya wahai ya Qur'an, alhamdulillah, mpaka wa leo iko mikononi mwetu. Mtihani ule wa kuifuta lugha ya wahai na kuikimbia, sisi kwetu alhamdulillahi rabbil alamin, mtihani huo hatunao. Kwa hivyo lobakia Waislamu tuwe wanyenyekevu, tuwaelekee mashekhe ambao wao wamejitoa kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu wetu, mashekhe ambao Kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba la ilaha illa Allah inatawala ndani ya vifua na mioyo ya Waislamu, na wala tusikubali kabisa kwa hali yoyote ile migawanyiko na mifarakano, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia la tattakhidhu, musifanye hivyo nyinyi watu ambao wanawadharau, watu ambao dini yenu wanaifanya ni upuuzi, ni kichekesho, ni hovyo kabisa, na ni kitu ambacho kwamba wala hakina mashiko, halafu nyinyi mnafanya kwamba hawa ndio watupe mwongozo katika Uislamu wetu. Aibu! Qur'ani mnamwachia nani ya mu'minun? Qur'ani hii tunamwachia nani ya mu'minun? Kesho mbele ya Allah tutasema nini kama sisi tunaacha mafundisho ya Qur'an? Waislam, Waislam, mu'minun, hebu tumtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shida, tabu, matatizo yaliyomkuta katika Maka, ardhi ya Maka, wakati akiwafundisha watu Uislamu, akiwafikishia Uislamu, mitihani mizito iliyomkuta. Sasa ukiyatizama yale yaliyotokea namna ile miaka ile, basi utayakuta leo yanazunguka baina yetu. Baadhi ya watu wakasema at-tarikhu yuidu nafsahu, kwamba ukiitizama vizuri historia ya mwanzo wa Uislamu na misukosuko ambayo imetokea ndani ya Uislamu na inaendelea kutokea ndani ya Uislamu sasa hivi, unasema kweli Uislamu misukosuko yake hii inakwenda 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 na inapita mule mule, kwa sababu shaitani ni yule yule ambaye kazi yake ni kughururi mioyo ya watu, kuiharibu mioyo ya watu wavurugike. Kwa hivyo Waislamu, ninakuombeni kwa heshima na taadhima ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu tubadilike, Waislamu tumregelee Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tufunge somo tukufu ya mwezi wa Ramadhani lillahi, kwa ajili ya Allah, na wala sio kwa ajili ya fulani, na wala sio kwa ajili ya kutaka sifa kwa fulani. Na Ramadhani hii ilivyotuunganisha pamoja, ndivyo ambavyo tunatakiwa Waislamu wa dunia nzima, Waislamu wa kila nchi, Waislamu wa kila mji na kila kijiji na kila mtaa, Waislamu tushikamane, tuwe pamoja. Hii mifarakano ya nini? Makundi makundi. We Muislamu humtakii Muislamu mwenzako kheri. Kama unalo jambo ambalo unaliona ni vyema kumfikishia Muislamu mwenzako, mfikishie kwa heshima na adabu, mulizungumze, na wala sio kwa kutukanana, wala sio kwa kufurishana na kadhalika. Huo ndio Uislamu. Wallahi, kuna maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kulingana na misukosuko hii ambayo tunayoipata, yanasomeka na yanatafsirika hivi kwamba utafika muda Uislamu huu utakuwa haufahamiki ndani ya Waislamu wenyewe ambao wamejitwika mzigo wa kuubeba Uislamu, na watu wenyewe wakashangaa kwamba haya mambo yametokea wapi. Uislamu utasahaulika, utatoka ndani ya vifua vya watu. Watu watajikuta wanaboboka tu, wanatoa maneno tu ambayo hakika hayana hata chembe ya Uislamu, na mtu anatoa jasho kabisa, yuko tayari kumuua mwenzake, yuko tayari kumlipua mwenzake, na anasema wallahi mimi nakwenda peponi kwa sababu nimemuua Muislamu mwenzangu. Wallahi ni ajabu sana, ni jambo la kushangaza kweli kweli. Kwa hivyo Waislamu, ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshee imani yetu ya Uislamu, aturejeshee Qur'ani yetu tukufu ambayo vifuani inaondoka. Qur'ani imebakia inasomwa tu sehemu za biashara tu, kama ambavyo tu mtu anataka tu baraka tu, anataka sauti tu ya msomaji, lakini Qur'ani haisomwi kwa maana ya kunufaika, kupata mwongozo ambao umo ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani zimepambwa ndani ya majumba ya Waislamu, wallahi zimejaa vumbi, na wala Qur'ani zile, misahafu ile, vitabu vile havisomwi, na mtu akisoma kinasema hapana, anafunika anakimbia. Nenda katika nyumba ya Muislamu utizame maisha ya kila Muislamu namna gani. Na ni tabu wakati mwingine kukuta mtu ana msahafu wake nyumbani kwake, hana muda.
Dunia imemghururi, dunia imemtawala. Waislamu tuache mambo hayo, tumregelee Allah subhanahu wa ta'ala. Pokuwa tumekosea, turudi kwa Allah, tumuombe Allah kwamba tumekosea, ya Rabbi tusamehe. Na Mwenyezi Mungu yeye ni Ghafuru Rahim, anasamehe, ana huruma. Kwa njia hiyo ndio tutaweza sisi kuwa kweli ni watu tulioishika saum tukufu ya mwezi wa Ramadhani kisawasawa. Lakini vinginevyo kama tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mifarakano, magomvi, kusukumana, matusi, kukufurushana, taajub alujub. Wewe unajiona peke yako ndio umefunga, wenzako hawakufunga. Wewe peke yako unajiona ndio unaotoa sadaka mwezi wa Ramadhani, wenzako hawatoi. Wewe peke yako ndio unajiona umefuturisha watu wengi. Sheikh, unapoyatizama mataasisi mbalimbali na unapotizama magazeti, shekhe, watu wanashindana kutafuta watu na kujitangaza pale, mimi mwaka huu bwana zaidi ya watu 500,000 nimewapa futari. Yani shekhe anatangaza kila mahala, kila mahala. Yani imekuwa kama ni mtindo, ni fashion maalum ya kujidai, aonekane kwamba yeye ndio hasa anaofuturisha watu dunia nzima. Ni matatizo. Hivi sivyo kabisa. Waislamu tuyafanye mambo yetu kwa ikhlas. Ndio maana tunaambiwa kwamba lazima tuwe na takwa, tuyafanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na nguvu tuukamilishe mfungo wa Ramadhani kwa kheri na salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Allahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuita tuwe ni wageni wake, na sisi tumekubali kuwa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, ya mu'minun, wote ndani ya mwezi wa Ramadhani ni dhuyufu Rahman, na kwa hivyo kama sisi ni wageni wa Allah, neema hii tumeipata, mwaliko huu umetufika na tumeitika, basi ni lazima ya mu'minun tuwe na heshima, tuwe na adabu, tuwe na taadhima katika kuyatekeleza yale yote ambayo yanatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, katika Suratu Rad aya ya 11 Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na kutuambia maneno haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Waislam, mabadiliko yanatakiwa. Allah katika surati Ar-Ra'd anatuambia, ni aya namba 11, anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqawm, habadilishi chochote ambacho kimo ndani ya watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, wenyewe wabadilike. Waislamu, sisi tumeumbwa na Allah, tena ametuumba kwa rehema zake na kwa utashi wake. Hakulazimishwa wala hakuna mtu aliompa ushauri kwamba ya Rabbi, mimi ninaona hili na hili na hili. Hamna. Yeye kayafanya yale kwa irada yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tumepata bahati ya kuumbwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa sura hii tuliyokuwa nayo. Mkitizama tangu mwanzo historia ya mwanadamu, tumekuwa katika hali ya mabadiliko mpaka leo hapa tulipo.
Ni lazima haya mabadiliko yawe ndani yetu, ndio tuweze kupata takwa, ndio tuweze kuwa minal muttaqin. Namna gani Waislamu tunataka sisi tuwe, ili Uislamu wetu uweze kuchukua nafasi, uweze kuchukua hadhi, uweze kuchukua sehemu yake katika uso wa ardhi hii. Sababu Waislamu sisi tunapokuwa tunaishi kwa salama, kwa amani, kwa kutekeleza mafundisho ya Allah, na wale wengine ambao ni wenzetu binadamu kama sisi tunaishi nao hapa juu ya uso wa ardhi, wanatutizama ni vipi Waislamu hawa wanavyoishi, dini yao inafundisha vipi, kitabu chao kimewasomesha mambo gani, mitume waliokuja wa Kiislamu wamefikisha ujumbe kwa namna gani. Sasa wanapotizama vitabu vyetu na wakatutizama sisi namna tulivyo, wanatukuta wallahi tuko mbali tena masafa, wallahi mashariki na magharibi. Wanatushangaa, wanasema Waislamu hawa hatuelewi Qur'ani hii ya Allah wanaisoma. Hili ndio jambo kubwa kabisa la kutizama, ndugu zangu Waislamu. Na mimi hili ndio jambo ambalo linaniumiza Waislamu, ndugu zangu muminun. Vipi tunaharibikiwa na Qur'ani tunayo mikononi mwetu? Au ndio ule wakati ambao tunaambiwa utafika, zitafika zama Qur'ani tutanyang'anywa? Waislamu, Qur'ani yetu tumekwisha nyang'anywa, tunabaki tu tunaimba ya muminun. Mimi nafikiri bado muda ule haukufika. Sasa tunafanya nini ya muminun? Tunachokifanya sisi sasa hivi ni kuisoma Qur'an vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii kama ujinga, aljahlul am, umetawala ulimwengu wa Kiislamu, umetawala kwa Waislamu wengi. Kwa nini tukubali namna hivyo, wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mianya mingi na nafasi tele? Namna gani tusaidiane? Wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidizane katika mambo mazuri, mambo ya wema, mambo ya uchamungu. Waislam, namna gani tunaitekeleza aya hii ya taawanu ala albirri wattaqwa? Wewe kama Muislam jitazame mahala ulipo, umefanya nini kuhakikisha kwamba unatekeleza aya hii? Maana yake aya ndani ya Qur'ani, hebu tuichukue moja baada ya nyingine. Wewe usiende haraka, tuna aya nyingi za ndani ya Qur'ani, moja baada ya moja, hatua kwa hatua. Ataawunu, vipi ulimwengu wa Kiislamu, vipi Waislamu tunavyoshikana, vipi Waislamu tunavyosaidiana na kushirikiana katika mambo. Tunasaidiana ala albirri wa taqwa, au tunasaidiana katika mambo mengine ya kidunia tu yasiyokuwa na munasaba wowote baina yetu Waislamu katika jambo hili la kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndivyo tumeamuriwa na sisi ni Waislamu. Kwa nini tunasaidiana katika kufarakanishana Waislamu? Tuko tayari kuchapisha vitabu, mapesa yakatolewa ya kila namna, zikatafutwa karatasi ghali kabisa kwa wino ghali kabisa, na vikachapishwa vitabu vya kuwafarakanisha Waislamu. Ikajengwa misikiti kwa ajili ya kuwatukana Waislamu. Muislamu anamtukana, kumshambulia Muislamu mwenzake. Hivi kweli ndio ataawunu ala albirri wattaqwa, au tunapita juu juu tu? Qur'ani ya Allah hii tunaisoma kana kwamba sisi hatuelewi kile ambacho kimeandikwa ndani yake. Halafu na huku tunajitangaza kwamba shekhe, usicheze bwana, watu wanayo Qur'ani vifuani, walifanye mchezo. Lakini wakisimama hao wenye Qur'ani wamejaa nayo vifuani mwao, wanaoyazungumza ni ugomvi, ni vita, ni kufurishana na kadhalika. Unashangaa wallahi, huyu Qur'ani gani hii aliyoijaza kifuani mwake ambayo haileti mshikamano, haileti watu kuwa pamoja. Wataawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo mema na mambo ya kupelekana katika uchamungu, sio katika mambo ya hovyo ya ummata Muhammad.
Muislamu kwa Muislamu mwenzake, ndugu zanguni, tunaambia kalmushti, ni kama zile nani za kichana. Muislamu kwa Muislamu mwenzake kalbuniani, ni kama jengo. Sehemu mojawapo katika jengo ile, nguzo moja inapokuwa imetaharuki, imepata matatizo, basi jengo zima linapata mtihani, linayumba. Kichana kile ulichokuwa unakitumia katika kuchana, basi sehemu zingine zikiwa wazi, basi unakuta hata huwezi kuchana vizuri. Ni lazima kila mmoja amshike Muislamu mwenzake, amshike mwenzake, ndipo Uislamu wetu uweze kwenda vizuri kabisa ya ummata Muhammad. Mimi ndugu zangu Waislamu, sitaki kuwaumiza, sitaki kuwachokesha, na mimi sitaki kuwavuruga, lakini ninachokitaka kwenu ndugu zangu Waislamu ni mshikamano. Kama kweli tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu ya haki, saumu ya Kiislamu, saumu ambayo tumeamuriwa ndani ya Qur'an, na basi hebu tuanze kuisoma Qur'ani kisawasawa. Darasa ambazo ni za Qur'ani ndani ya misikiti, darasa za Qur'ani katika sehemu mbalimbali ziwe ni darasa ambazo za kutujenga Waislamu. Tuirejelee Qur'ani yetu. Qur'ani zile, darasa zile zitupe mabadiliko. Kama tulikuwa watu ni hovyo hovyo, basi tuwe ni watu wazuri, ni watu wema, tuweze kupata takwa. Hilo ndilo ambalo ninawasihi ndugu zangu Waislamu. Tusameheane, tusaidiane, tushirikiane na tuweze kuamrishana mema na kukataza mabaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad rasulillah Muhammad. وصل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. وصل وسلم على بضعة رسول الله فاطمة بنت محمد. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام حسن بن علي المجتبى. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام الحسين بن علي سيد الشهداء. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام موسى الكاظم. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي الرضا. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام محمد الجواد. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي النقي. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام الحسن العسكري. اللهم صل وسلم على الإمام صاحب الزمان محمد المهدي المنتظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا ناصرا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.